Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafil azim. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaisoma Suratul Ghashiya. Suratul Ghashiya au kama alivyosema al-Imam al-Bukhari, suratu hal ataka hadithul ghashiya katika sahihi yake, au kama alivyosema al-Imam Malik katika Muwatta yake, Kitabul Muwatta, suratu hal ataka hadithul ghashiya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawmaidhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min aynin aniya laysa lahum ta'amun illa min dhari' la yuthminu wa la yughni min ju'. Hal ataka hadithul ghashiya, je, imekufikia wewe habari ya gubiko? Je, imekufikia wewe habari ya gubiko? Manake siku ya kiyama. Ghashia ina maana ya siku ya kiyama. Hal ni herufi ya kuulizia swali. Je, katika lugha ya Kiarabu inaitwa istifham. Unataka kutambua jambo, unataka ufahamu jambo. Anayezungumza maneno haya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo anauliza hal ataka hadithul ghashiya. Kwa ina maana Allah anauliza swali, na mwenye kuuliza huwa anakuwa hajui, anauliza ili afahamishwe. Hapo ukiingia kwenye lugha ya Kiarabu katika mlango wa istifham wa kutaka kujua kitu, hii istifham wanaigawa katika aina mbili. Kuna aina ya kwanza inaitwa istifhamun haqiqiyun, maana yake ni istifhamu ya uhakika. Unauliza swali unataka ujibiwe. Kwa mfano unasema Sheikh Omar vipi, kashaondoka? Ah, kashaondoka tayari. Maana yake nataka nijue kashaondoka au bado. Hapo inaitwa istifhamun haqiqiyun, maana yake hii ni istifhamu ya uhakika, nimeuliza na nataka nijibiwe, maana yake sijui. Lakini kuna istifhamu ambayo hiyo inaitwa majazia, ambayo sio ya uhakika. Sasa hiyo ziko aina nyingi sana, wanazuoni wamezitaja katika vitabu vyao vya balagha katika lugha ya Kiarabu, na unaweza ukapata hayo masala katika vitabu vya tafsiri ya Qur'ani na kidogo katika vitabu vya ulumul Qur'ani, mambo ya istifham. Katika kitabu Cha Al-Mufassal, Mu'jamul Mufassal fi Ulumi al-Lughati al-Arabiyya, ametaja malengo ya istifhamu zaidi ya 30. Malengo ya istifhamu tutataja baadhi yake machache tu. Kama mfano, mwalimu ametoa kazi darasani, wanafunzi waandike, halafu baadaye mwalimu akaanza kupita mmoja baada mwingine ahakikishe, je, ile kazi wameandika? Anakuja kupita kwa mwanafunzi ambaye hajaandika hata herufi moja, yani anaambiwa fungua buku, lile buku lake jeupe halijaandikwa chochote. Mwalimu anamuuliza mwanafunzi, ndio umeandika nini hapa? Hilo ni swali, lakini je, ili swali liko katika uhakika wake? Mwalimu anaona kama buku halijaandikwa, lakini anauliza swali, ndio umeandika nini hapa? Kwa hiyo ina maana mwalimu hajui kama hapajaandikwa, anajua kama hapajaandikwa. Kwa nini anauliza? Hili swali hili lina tafsiri yake nyingine ambayo ni kisuto. Maanake lile swali lile anamsuta mwanafunzi, wewe hujaandika, hukupaswa kufanya hivi, anamsuta. Kwa hiyo kisuto ni moja kati ya malengo ya kuuliza swali, ni moja kati ya malengo ya istifham, ambayo hayo malengo yako mengi, miongoni mwa hayo ni kisuto. Ndio kama ili swali au kumkejeli mtu, kumkebehi, ndio umeandika nini hapo? Kwa hiyo hiyo ni moja tu katika malengo. Sasa haya malengo yako mengi sana, ukisoma katika aya za Qur'ani utayakuta. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu katika suratul Maida, mwisho akasema fahal antum muntahun. Tafsiri ya kawaida tunasema hivi, fahal antum muntahun, je, nyinyi mko tayari kuacha? Je, nyinyi mtaacha hivi tulivyoviharamisha? Ndio tafsiri ya kawaida. Lakini tafsiri inayotakiwa itafsiriwe ni kusema hivi, fahal antum muntahun, acheni. Hiyo ndio tafsiri yake. Maana yake intahu, acheni mambo haya ya kunywa pombe na kuabudu masanamu, yale mambo yaliyotajwa kule, innamal khamru wal maisir wal ansab. Halafu anaposema fahal antum muntahun, maana yake acheni mambo haya, sio kwamba fahal antum muntahun, je, nyinyi mko tayari kuacha? Sasa Allah ashatukataza, halafu baadaye anatuambia je, mtaacha kweli? Hakuna hivyo. Fahal antum muntahun, acheni. Kwa hiyo tunasema kwamba hapa lengo la istifhamu ni nini? Ni nahyun, ni katazo, ni istifhamun, lakini lengo lake ni kumkataza mtu. Halafu kuna istifhamu nyingine Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja, anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema je, wanakuwa sawa wale wanaotambua, wale wenye elimu na wale wasiokuwa na elimu wanakuwa sawa? Allah hakusudii kuuliza, anakusudia kusema hivi, hawawi sawa wenye elimu na waliokuwa hawana elimu. Kwa hiyo hapa ili swali ili lengo lake ni kukataa. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Tunasema hivi, la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawi sawa wenye elimu na wale ambao hawana elimu. Kwa hiyo hizi istifham, haya maswali yaliyokuja kwenye Qur'ani yana malengo yake mengi sana, zaidi ya 20 kama tulivyotaja. Kwa hiyo katika hii aya, hal ataka hadithul ghashiya, je, imekufikia wewe habari ya kiyama? Hapa wanazuoni wakasema istifhamu hii lengo lake at-takriri. At-takriri nitakufahamisheni na kwa vipi. Tukisema takriri, tafsiri yake hivi, hal ataka hadithul ghashiya, maana yake kwa hakika imekujia wewe habari ya kiyama, ndio tafsiri yake. Sio swali hili sio swali. Kwa sababu Allah anamuuliza mtume wake, habari ya kiyama imekufikia wewe?
Haiko hivyo. Hal ataka hadithul ghashiya, tafsiri yake hasa, kwa hakika imekujia wewe Muhammad habari ya kiyama. Hiyo ndo takrir. Manake kad ataka hadithul ghashiya. Na wengine wakasema istifahamu hii, swali hili lengo lake ni kumtia mtu shauku. Hal ataka hadithul ghashiya, haijakufikia wewe habari ya kiyama? Unamtia mtu shauku. Unajua kinachoendelea siku hizi? Unajua? Maana yake unataka kumtia mtu shauku, kumweka tayari aendelee kuisikiliza ile habari. Kumetokea nini bwana? Kumetokea 1, 2, 3. Hal ataka hadithu Musa? Je, imekufikia wewe habari ya Musa? Unaijua habari ya Musa? Unaijua? Sijui. Anakupa habari yake. Kwa hiyo lengo lake ni tashwiki, tashwiki kumpa mtu shauku ya kutaka kuisikiliza vizuri ile habari. Kwa hiyo wapo wanazuoni wanasema kwamba aya hii lengo lake, hii swali lengo lake ni kumtia mtu shauku, apate atege vizuri masikio yake asikilize hii habari ambayo itakuja hapa. Na wengine wakasema lengo lake ni uhakika. Anaambiwa kwamba hal ataka hadithul ghashiya, manake kwa hakika imekujia wewe Muhammad habari ya kiyama. Hadithu al-ghashiya. Hiyo ni katika hal. Neno ataka, hal ataka, je, imekufikia wewe? Ina maana anaambiwa mtume wewe. Kwa hiyo wanazuoni wana kauli mbili. Je, hii habari anaambiwa mtume peke yake au anaambiwa waumini wote? Je, imekufikia wewe? Lakini maelekezo yamekuja kwa mtume. Hal ataka ka dhamiri al-mukhatab al-mudhakkar, anta ya Muhammad alladhi ukhatibuka al-ana, nazungumza na wewe Muhammad. Hal ataka, imekufikia wewe habari ya kiyama? Kwa hiyo hal ulama lugha wanasema gharadhuhu at-tashwiq, na dhamiru ataka ni dhamiri al-mukhatab yaudu ila Muhammad, anakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengine wakasema hapana, haya hata kama ni maelezo ambayo anaambiwa mtume, lakini yanawahusu watu wote, mimi na wewe na yule na yule kule, kila mtu yanamhusu mazungumzo haya, kwa sababu yeye mtume ndio anayeshushua wahi, lakini ujumbe huu unatuhusu sote. Wakatoa dalili nzuri sana, wakatoa dalili nzuri sana. Sio kila neno ambalo anaambiwa ataka, anta, wewe, inakuwa inamhusu Mtume Muhammad peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Bani Israil alipozungumza kufanyiwa wema wazee wawili, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Allah ameamrisha wazee wawili wafanyiwe ihsani, halafu mbele akaja akasema imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uf wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, ila akhiri alaya. Muhammad anaambiwa hivi, imma yablughanna indaka alkibar, hao wazee wako hao wakifikia uzee, ikiwa bado uko nao wazee wako wamefikia umri wa utu uzima, ahaduhuma, ima mmoja wao au kilahuma, au wote wawili, fala taqul lahuma uf, usije ukawaambia hata a. Haya maelekezo anaambiwa Mtume, fala taqul, usije ukasema, anta ya Muhammad, dhamirul mukhatab, wala tanhar huma, tanhar anta, maelekezo anaelekezewa Mtume. Waqul, nasema wewe Muhammad, anaelekezewa Mtume bado tu. Halafu wahfidh lahuma janaha dhulli, wainamishie bawa la unyonge. Wahfidh anta, yote maelekezo anaelekezewa Mtume Muhammad. Haya maneno anaambiwa Mtume Muhammad, lakini ukiizungumza, ukiangalia hii kesi inayozungumzwa hapa, huyo mtume haimuhusu kabisa, inawahusu watu wake. Kivipi? Huyo Muhammad ambaye anaambiwa wazee wako wawili usije ukawaambia hata a. Amekufa mama yake Mtume Muhammad akiwa na umri wa miaka 6.
Baba yake Mtume amefariki, hata Mtume hajazaliwa. Kwa hiyo mpaka wakati huu Mtume Muhammad anaambiwa maneno haya, kaa na wazee wako wawili kwa wema, au wazee wenyewe hawapo. Sasa haya maneno ndio utasema anaambiwa Mtume peke yake na wazee wake hawapo. Anaambiwa Mtume lakini kwa lengo la watu wake, ummati Muhammad. Kwa hiyo haya maneno hata kama anazungumziwa Mtume, lakini walengwa wakuu wahusika ni mimi na wewe. Sasa tunarudi katika aya, hal ataka, je, imekufikia wewe Muhammad? Na sio peke yako, kila atakayesoma kitabu hichi, kila Muislamu habari hii inamhusu. Je, wewe Muislamu imekufika habari ya kiyama? Kwa hiyo hiyo ni katika neno ataka, hal ataka. Kwa tunasema kwamba ataka, ijapokuwa akaelekezewa Mtume Muhammad mazungumzo, lakini haya mazungumzo yanamhusu kila Muislamu. Hadithu, hal ataka hadithu. Hadith manake ni habari, hadith manake ni mazungumzo, hadith manake ni habari, hadith manake ni kiswa. Je, kimekufikia wewe kisa cha siku ya kiyama? Al-ghashiya, al-ghashiya manake kiyama. Lakini hapa kuna ikhtilafu. Wapo walosema al-ghashiya manake ni kiyama, na hiyo ndo kauli yenye nguvu, na wapo waliosema kwamba al-ghashiya manake ni moto. Waqila qawlan ghairu dhalika, na pakasemwa na maneno zaidi ya hayo. Neno ghashia, ghashia manake kiyama, lakini sio asili yake. Asili ya neno ghashia katika lugha ya Kiarabu ni ufuniko, ufuniko uliokuwa mkubwa, mfuniko ambao unafunika kila kitu. Katika lugha ya Kiarabu neno ghitaun, ghitau manake ni ufuniko, ghishawa manake ni ufuniko, ghashia manake ni ufuniko. Lakini ghitaun ni ufuniko ambao kuna kanafasi kidogo pamebaki, yani unafunika lakini kuna nafasi kidogo inabakia, ndio ghita. Lakini ghishawa ni mfuniko ambao hakuna nafasi hata moja inayobaki, ndio ghishawa. Kwa hiyo ikifunika inafunika kweli kweli, inafunika mwanzo mpaka mwisho, haibaki hata nafasi. Sasa hii Kiswahili inaitwa gubiko, maana yake inagubika gubi gubi yote, gubiko ndo ghashia. Na kiyama kina majina mengi sana. Kiyama kina majina mengi sana. Miongoni mwa hayo ambayo yametajwa katika Qur'ani baadhi yake, Al-Qari'a, Al-Haqa, Al-Waqi'a, Al-Azifa, Al-Haqq, As-Sakha, At-Tama, Al-Azifa. Ni katika majina ya kiyama. Yaumul Qiyama, Yaumuddin, Yaumul Hisab, Yaumut Tanadi, ni katika majina ya kiyama. Na kila jina lina tafsiri yake na maana yake, na kila jina lina ushahidi wake katika Qur'ani, na kila jina lina sababu kwa nini likaitwa hivi. Asami yaumil qiyama, majina ya siku ya kiyama. Al-Ghashiya, ghashia, kiyama. Hal ataka hadithul ghashiya, je, imekufikia wewe habari ya kiyama? Wujuhun yaumaidhin khashi'a, kuna nyuso, baadhi ya nyuso. Wujuhun, baadhi ya nyuso, sio zote. Yaumaidhin, siku hiyo ya kiyama, khashi'atun, zitakuwa dhaifu, zitakuwa dhalili, sio zote. Na kilichotujulisha sisi kwamba hizo nyuso sio zote ni kitu gani? Ni dhammatan, dhammatan, wujuhun, hiyo nakira Manake ba'dhul wujuh, sio nyuso zote. Manake kuna nyuso wujuhun yaumaidhin musfira dhahikatun mustabshira, zitakuwa zina furaha. Kwa hiyo wujuhun, ba'dhul wujuh, baadhi ya nyuso. Yaumaidhin, yaumaidhin, siku ya Kiyama, khashiatun, zitakuwa ni dhalili, zitakuwa ni dhalili. Sasa hapa tusimame kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja wujuhun, nyuso. Wajhun ni huu hapa, ambao ndani yake wajhun umekusanya mdomo, pua, sikio, macho, na ndani ya mdomo kuna ulimi, meno, mashavu. Hii ndio sehemu ya wajhun. Wajhun sio mwili mzima, wajhun ni sehemu hii. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wujuhun, kuna nyuso siku ya Kiyama zitakuwa ni dhalili. Lakini hapa hazikusudiwi nyuso kama nyuso, wanakusudiwa watu wenye nyuso. Hazikusudiwi nyuso, wanakusudiwa watu. Au kwa tafsiri nyingine unaweza ukasema hivi, wujuhun, kuna watu, yauma idhin, siku ya Kiyama, khashia, watakuwa ni dhalili. Alafu mbele aliposema wujuhun yauma idhin naima, kuna watu siku ya Kiyama watakuwa na neema. Kwa hiyo wanaokusudiwa hapa mashehe ni watu na sio nyuso, ni watu. Na hii katika kipengele cha lugha, katika mambo ya balagha na fani ya balagha, wanazuoni wanaita hivi dhikrul juz'i wa iradatul kulli, yani kinatajwa kitu kimoja kidogo tu, lakini kinachokusudiwa ni sehemu nzima. Yani inatajwa ndogo, inayokusudiwa ni nzima. Hiyo ipo hiyo. Nitakupeni mfano. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Tauba, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal furqan wa man awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bibay'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawzul azim. At-taibuna al-'abiduna as-saihuna at-taibuna al-'abiduna al-hamiduna as-saihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkar wa bashiril mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwamba amewapa pepo wale wanaopigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuqatiluna fi sabilillahi fayuqtaluna wa yuqtalun. Baadaye akaja akawabainisha hawa ambao wanaipigania dini ya Mwenyezi Mungu, akawataja akasema hivi, ataibuna ni wale ambao wenye kutubia, alabiduna wafanyao ibada, alhamiduna wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, asaihuna wanaofunga, arrakiuna asajiduna na wanaoswali. Ndio tafsiri yake, arrakiuna wenye kuswali, asajiduna wenye kuswali. Lakini unaweza ukasema pia arrakiuna wenye kurukuu, asajiduna wenye kusujudu, lakini itakuwa sio tafsiri ambayo ni makini. Tafsiri iliyokuwa makini, arrakiuna sajidun, maana yake na wale ambao wanaswali. Sasa swali liko hapa, kwani swala ni kurukuu na kusujudu peke yake? Swala ni kurukuu na kusujudu tu? Si kuna vitendo vingine? Kuna tashahud, kuna qiyam. Lakini kwa nini kataja rukuu? Hii ndio ile nilokuambieni, dhikrul juz'i wa iradatul kulli. Anataja kipengele kimoja lakini anakusudia kitu kizima. Katika swala, rukuu ni katika matendo ya swala, Lakini anakusudia swala nzima, mina takbiri ila taslim, kuanzia takbiratul ihram mpaka salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, mwanzo mpaka mwisho. Lakini swala ameieleza kwa neno rukuu na sujudu. Ametaja kimoja lakini kakusudia kitu kizima. Sasa hapo ukisoma katika vitabu vya tafsiri au kama unaisoma Qur'ani, sasa itabidi ujiulize swali, wewe unaisoma Qur'ani, sio unapita pita tu bure bure hivi. Kwa nini akataja rukuu na sujudu? Arrakiuna sajidun, asengesema labda alqaimuna, wale ambao wanasimama. Imetaja rukuu lakini nakusudiwa swala nzima. Wanazuoni wakataja sababu mbili kwa nini Allah kaitaja rukuu na sujudu kwa tafsiri ya swala nzima. Sababu ya kwanza kwamba vitendo vyote vya swala, kila kitendo unachokijua wewe katika swala ni matendo ambayo binadamu anayafanya katika mazingira yake ya kawaida akiwa hayuko kwenye swala, isipokuwa rukuu na sujudu. Vitendo vyote katika swala ni matendo ambayo binadamu katika hali ya kawaida akiwa hayupo kwenye swala ni vitendo ambavyo anavifanya mara nyingi tu, ukiacha rukuu na sujudu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitaja ile rukuu ile kuonesha kwamba hapa sasa ndo naikusudia swala. Kwa sababu mtu anaweza akasimama, laita ingetaja alqaimuna, wale wenye kuswali, lakini akatumia neno alqaimuna wenye kusimama, kuna baadhi ya watu watafikiria labda alqaimuna kusimama ile umesimama tu hivi. Kwa hiyo ukishasimama tu ushaingia katika orodha ya wale waja wema, attaibuna, alabiduna, alhamiduna, saihuna, alqaimuna. Na mimi nimesimama, kwa hiyo na mimi nimo. Hapo kwanza alqaimuna tafsiri yake ni swala, lakini wenge tafsiri wale ambao hawafahamu kwamba alqaimuna labda ukisimama tu na wewe ushaingia. Ndio maana Allah akataja rukuu, kwa sababu wewe katika mazingira ya kawaida uwezo ukarukuu, utafanya kitu gani? Yani rukuu, yani mtu anarukuu tu au anasujudu tu katika maisha yake ya kawaida, mazingira yake ya kawaida. Hivi vitendo huwezi ukavipata labda kwenye swala. Lakini katika swala kuna tashahud, kukaa kitako ile. Watu katika mazingira ya kawaida wanakaa kitako kawaida tu, adi kawaida. Lakini rukuu na sujudu havipatikani isipokuwa kwenye swala tu. Ndio maana Allah akavitaja vitu hivi viwili, arrakiuna sajidun. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, katika maratib, daraja za unyenyekevu, kusimama. Daraja ya mwisho ya unyenyekevu ni kusimama, halafu daraja ya katikati ni kurukuu, halafu daraja ya juu kabisa ya unyenyekevu ni kusujudu. Yaani mtu kama akuona umemheshimu, anakuja unamsalimia, unasimama hivi. Kama umekaa unasimama hivi, shikamo. Hiyo ni ishara kwamba umemheshimu ule mtu, umemheshimisha. Kwa hiyo ni katika daraja za mwanzo mwanzo kusimama. Ukirukuu maana yake umempandisha cheo zaidi. Ukimsujudia, yani hapo ndo umemaliza kabisa, ndo umempandisha cheo cha juu kabisa. Kwa hiyo hivyo ndo wanazuoni wanavyosema alqiyam thumma rukuu thumma sujud. Hata katika lile umbile lake unaona kwamba qiyam, rukuu, sujud, kaanza juu, kashuka kidogo, alafu kashuka chini kabisa. Qiyam, kusimama ni kumheshimu mtu. Hii qiyam nakumbuka tumetaja nyuma katika darasa za tafsiri hizi tulivyoitafsiri Suratul Mutaffifin, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, tukaieleza vizuri tu, tukasema kwamba si tabia nzuri kwa mtoto anamuona mtu mzima anakuja alafu anamsalimia huku amekaa kitako, yeti shikamo, alafu umekaa kitako na mtu mzima ndo maraba. Sio tabia nzuri kwa mtoto, unatakiwa usimame unamsalimia. Hiyo ndo heshima inavyotakiwa. Lakini tukiyazungumza haya tunaambiwa kwamba tuna tabia za kimanga, tabia za Kiarabu. Usitufanyie umanga bwana wewe.
Sio tabia za kimanga, ndio ustaarabu, ndio inavyotakiwa. Mtume alisimama, tena alisimama kwa kafiri. Adi ibn Hatim. Adi ibn Hatim alikuwa ni mfalme mkubwa katika watu wake. Alipokuja kusilimu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekaa nyumbani kwake katika mazingira ya kawaida tu. Alipomuona akasema, mimi ndio Adi ibn Hatim. Mtume akatoa mto wake wa thamani katika nyumba nzima, hakuna isipokuwa mto mmoja tu. Yani Mtume anamiliki mto mmoja tu. Akamwekea yule kafiri. Mtume akakaa chini, yule kafiri akakaa juu ya mto. Tena wakati yule kafiri alipokuja, Mtume alisimama sasa, akasimama kwa ajili ya kumsalimia. Huyu ni kafiri. Halafu leo unasema tabia za kimanga hizo. Yule kafiri akakataa, mimi siwezi kukaa hapa. Akamwambia wewe ndio utakaa. Akamlazimisha mpaka akakaa. Haya yametajwa na mwanazuoni mmoja aitwa Abdurrahman Rafatul Basha katika kitabu chake Suwarun min Hayati Sahaba, kitabu maarufu kinasomeshwa katika madarasa, historia ya maswahaba. Amekitaja katika ukurasa wa 133. Abdurrahman kataja kisa chake hichi. Mtume kasimama kwa ajili ya kafiri. Leo wewe hutaki kusimama kwa ajili ya mtu mzima, kwa ajili ya mkubwa wako, halafu unasema eti tabia za kimanga. Unaona haya? Nani kakwambia kama tabia za kimanga? Zile akhlaki zinaanza kupotea kwa vijana wetu kidogo kidogo. Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu ni tabia bwana, tabia. Katika utawala wa daula Bani Umayya, kuonesha kwamba mtu kusimama wakati unamsalimia au ile kusimama tu ni heshima. Wale watawala walikuwa wampenda taraf, kujiona na kujikuza, wakawa wameweka sheria, kiongozi akipita watu wote wanatakiwa wasimame. Unaona kwamba kusimama ni heshima. Wale viongozi wameweka sheria, watawala wa Banu Umayya, kiongozi akipita unatakiwa usimame. Tabia hii akaja akaiacha Umar ibn Abdul Aziz. Yeye alipotawala ukhalifa akasema mimi msisimame. Alafu akawa anawasomea watu, akimwona mtu anasimama tu anambia kaa kitako, kaa chini. Anawasomea aya yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama kwa ajili ya Allah, sio sisi. Hichi kisimamo ni kwa ajili ya Allah, msisimame, hamna kusimama. Anawakataza Umar, lakini ni heshima anapewa. Kuna mwanazuoni mmoja aliingia ndani akakutana na mshairi mkubwa sana. Yule shekha alivyoingia ndani, mshairi yule akasimama kwa ajili ya kumsalimia shekh. Yule shekh akamwambia kaa kitako, kaa kitako. Yule jamaa akamwambia nitasimama ndio. Tafadhali, tafadhali, usisimame bwana. Si ndio unajua ile tawadhu. Akamwambia tasimama. Akamsalimia, halafu akatamka maneno ya ushairi akasema, qiyami wal ilahi alayka haqqun wa tarkul haqqi mimma la yastaqimu wa hal rajulun lahu lubbun wa aqlun yaraka tasiru wala yaqumu. Anasema qiyami, kusimama kwangu, wal ilahi alayka haqqun, naapa ni haki yako wewe, ni mwanazuoni, wewe ni mtu na ilmu bwana, lazima tukuheshimu, ni haki yangu mimi kusimama. Wa tarkul haqqi mimma la yastaqimu, na kuacha jambo la wajib na haki ni katika mambo ambayo sio sawa. Wa hal rajulun, je, inampasa kwa mtu lahu lubbun wa aqlu, mtu ambaye ana akili timamu kabisa, yaraka taqumu yaraka tasiru wala yaqumu, anakuona unatembea alafu asimami. Yani mtu anakuona unatembea alafu kakaa tu hivi, huyo kweli mtu atakuwa na akili huyo? Nitasimama. Alqiyam. Kwa hiyo ulama wanasema alqiyam, kusimama, min maratibi tawadhu wal khushu', ni katika daraja za khushu'i. Thumma rukuu, ekesha inapanda daraja ya juu zaidi katika rukuu. Thumma sujud, ekesha sijida. Kwa hiyo rukuu, halafu daraja iliyokuwa kubwa sana ni kusujudu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya ya Tauba, arrakiuna sajidun, akataja vitu viwili hivi, rukuu na sujudu, kwa sababu aqrabu ma yakunu al-abdu ila Allah, ni katika sehemu ambayo mja anakuwa karibu na Allah. Na haya ni maneno ya Mtume, inna aqraba ma yakunu al-abdu ila Allahi wa huwa sajid, sehemu ambayo mja anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu pale anaposujudu.
Anakuwa karibu. Na ndio maana sijda Allah akatukataza, haimpaswi kiumbe kumsujudia kiumbe. Anayepaswa kusujudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni katika a'la maratibil khushu'i wat tawadhu, ni katika daraja kubwa za khushu'i. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja arrakiuna as-sajiduna, lakini anamaanisha swala nzima, na ametaja rukuu na sujudu kwa sababu ndio nguzo au ni katika matendo matukufu ya mja pale anaposwali. Lakini unaweza kuuliza swali, mbona kuna sehemu nyingine Allah anahitaja swala lakini kwa kutumia qiyam, kisimamo, sio rukuu na sujudi? Tena katika sura hiyo hiyo Tauba Allah kaitaja swala lakini sio kwa rukuu wala sio kwa sujudu, ameitaja swala kwa alqiyam, kisimamo. Na wewe umesema kwamba rukuu na sujudu ndio inatajwa sana kwa sababu ya utukufu wake. Haya, tuambie kwenye qiyam, aya gani kwanza iliyotaja qiyam? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minina wa irsadan liman haraba Allaha wa rasulahu min qabl wala yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun la taqum fihi abada, la taqum fihi abada la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, sio ahaqqu an tarka fihi, sio ahaqqu an tasjuda fihi. La taqum fihi abada, hakuambiwa la tarka fihi abada, hakuambiwa la tasjud fihi abada, ijapokuwa inajuzu kusema hivyo kwa kumaanisha swala. La taqum fihi abada, usije ukaswali katika msikiti huo. La masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Huu ni msikiti unaitwa Masjidun Dhirar, msikiti wa madhara. Ma wanafiki wameujenga ili kuleta madhara. Wamepanga kwamba tunajenga msikiti huu, tunamwalika Mtume Muhammad aje aswali, alafu mmoja anapanda juu anamwangushia jiwe kubwa, alafu mtume anafariki. Ndio njama ya msikiti huu. Wahi ukaja, mtume yuko njiani anatoka, wahi ukaja, la takum fihi abada, usije ukaswali katika msikiti huo. Swala imeelezewa kwa neno la alqiyam, la taqum. Laita ingesema la tarka fi hadha almasjid, la tarka fihi abada, la tarka fihi abada, ingekuwa maana ile ile, usije ukaswali katika msikiti huu. La tasjud fihi abada, usije ukaswali katika msikiti huu. La taqum fihi abada, usije ukaswali katika msikiti huu. Lakini Allah hapa ameacha rukuu, akaacha sujudu, akaieleza swala kwa qiyam, kisimamo, kwa sababu sehemu hii inastahiki zaidi kiamu kuliko rukuu na sujudu. Ama kule arrakiuna sajiduna ilistahiki zaidi rukuu na sujudu kuliko kiamu, kwa sababu hizi aya, kila aya na kila sehemu kuna maelezo yake na kuna vipengele vyake. Haya, la takum fihi abada, usije ukaswali katika msikiti huo. La masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin, ule msikiti ambao umejengwa kwa lengo la uchamungu ile siku ya kwanza, msikiti wa Quba. Ahaqu an taquma fihi, una haki ya wewe an taquma fihi, kuswali katika msikiti huo. Engesema hivi ahaqu an tarka fihi, tafsiri yake ingekuwa ile ile, una haki ya kuswali. Ahaqu an tasjuda fihi, una haki ya kuswali, ndio ile ile. Ahaqu an taquma fihi, una haki ya wewe kuswali. Lakini alqiyamu ni bora zaidi katika sehemu hii kuliko rukuu na sujudu, kwa sababu ya hapa. Sababu gani? Kwa sababu Mtume katika msikiti ule amekatazwa asije akaswali. Huo msikiti wa madhara huo amekatazwa asije akaswali. Hapa kuna katazo. Kwa hiyo kwenye katazo akatajiwa kile kitendo cha mwanzo katika swala. Katika swala kitendo cha kwanza kinafanyika nini? Ni kusimama. Wewe kumwona mtu anaanza kuswali anaanza na sujudu kwanza. Yaani swala yake yani kuanza tu anaanza na sujudu. Yaani katoka huko Allahu Akbar. Kitendo cha kwanza ni kiamu, ni kusimama. Unasimama alafu unarukuu, unarudi tena, alafu ndo unasujudu. Kwa hiyo kwenye katazo ameanza kutaja kile kitendo cha kwanza ambacho mtu anakianza. Hii katika Kiswahili ni kama kusema hivi Mtu unamuona anakula, vipi nije nile? Anakuambia usije ukagusa. Unaona, usije ukagusa. Alikuwa ana uwezo wa kusema usije ukala, lakini kwa nini kaanza usije ukagusa? Kwa sababu huwezi ukala bila kugusa. Unaweza ukala wewe bila kugusa. Kwanza unapeleka mkono, unakigusa kile chakula, halafu unakunja tonge, halafu unainua unapeleka mdomoni. Sasa yeye kaanza kumkataza kile kitendo cha kwanza tu kile, ndio kaanza kumkataza usije ukagusa hapo. Maana yake kama kile kugusa tu usiguse, hapo ndo hamna kula tena. Na huu mfumo hata katika Qur'an unatumiwa. Allah anasemaje? Wala taqrabu zina. Hakusema wala taznu, msizini, wala tazni, wala taqrabu, usije ukakaribia. Sio kuzini, ile kukaribia tu. Wala taqrabu mala liyatama, mali za mayatima, sio usile, usije ukakaribia tu. Kwa hiyo ikiwa umekatazwa kukaribia, maana yake kuzila mimbabi aula. Sasa ikiwa mtume kakatazwa kile kitendo cha kwanza tu, maana yake haya yote ruku, sujudu, zote amekatazwa. Kwa hiyo hapa qiyam ina nafasi zaidi kuliko ruku. Haya masala unaweza ukayapata kwenye kitabu kimoja kizuri sana kinaitwa Muraatul Maqam. Muraatul Maqam ni kitabu cha mwanazuoni ambaye yuko hai mpaka sasa hivi, lakini ni mtu mzima, Allah ampe husnul khatima. Ana miaka inakaribia 90. Fadilatu Sheikh Saleh Ibn Fadil As-Samarrai ni mwanazuoni wa Iraqi. Ana kitabu kinaitwa Muraatul Maqam fil Qur'ani. Yani kila neno unapoliona katika Qur'ani limekaa sehemu yake. Kwa nini hapa la tarka, hapa la takum fihi? Anaeleza Qur'ani yote, kila neno na pahala pake. Ni kitabu kizuri katika mambo ya lugha na tafsiri ya Qur'ani. Muraatul Qur'an, lamasat bayania fi asbabi nususil Qur'ani, at-ta'birul Qur'ani. Ana vitabu zaidi ya 20 vya tafsiri tu ya Qur'ani. Yani tafsiri ya Qur'ani katunga vitabu zaidi ya 20. Tena vizuri sana. La takum fihi abada. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya lugha kinaweza kikatajwa kitu kidogo tu, lakini likakusudiwa jambo zima. Jambo zima linakusudiwa. Katika Qur'ani anaweza akataja kitu kidogo tu, lakini akakusudia jambo zima. Na kinyume nyume sasa geuza. Geuza kinyume nyume. Anaweza akaja katika Qur'ani akataja jambo zima, lakini akakusudia jambo dogo tu katika lile. Yaani anaweza akataja jambo zima lakini asikusudia yote, akakusudia sehemu ndogo katika lile jambo alotaja. Sasa hii inakuwa ni kinyume nyume, dhikrul kulli wa iradatul juz'i. Yaani anataja kitu kizima wa iradatul juz'i, lakini kinachokusudiwa inakuwa ni sehemu ndogo tu. Nitakupa mfano, na ni swali ambalo kuna mwanafunzi wangu mmoja kaniuliza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Yusuf, falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'a wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qalat ikhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Wale wanawake wale walipomuona Yusufu wamejikata nini? Wale wanawake wamejikata nini? Vidole. Wamejikata vidole. Hiyo ndio maarufu. Yaani ni kauli maarufu, mtu yote ukimuuliza kwamba wamejikata vidole vyao. Na si rahisi kutokezea mtu akwambia amejikata mikono. Kwa sababu Qur'ani inaeleza wale wanawake wamepewa vitu vya kumenya, machungwa, maembe, maepo, malimau. Sasa mtu ambaye anamenya chungwa bila shaka atajikata vidole, kwa sababu chungwa ndio linawekwa katika vidole. Kama atajichinja basi atajichinja kwenye vidole vyake. Lakini sasa sikiliza maelezo ya Qur'ani, anatuambia waqatta'na aydiyahunna, wakakata mikono yao. Lakini tafsiri wakakata nini? Vidole, sio mikono. Katika lugha ya Kiarabu neno aidi ni mikono, ukiwa mmoja ni yadun, mkono. Sasa mwanafunzi kaniuliza, wale wanawake wamejikata mikono au vidole? Wale wanawake wamejikata mikono au vidole? Mimi nikamwambia vidole.
Sasa kwa nini Allah akasema amejikata mikono yao, aidiyahunna? Nikamwambia katika lugha ya Kiarabu ukizungumza yadun, mkono, unakusudia kuanzia hapa mkono yadun hapa mpaka mwisho wa kucha. Hii yote ni yadun katika lugha ya Kiarabu, yadun. Lakini hii yadun hii inagawika. Kuna hii inaitwa katifun, bega. Kuna hii kutoka hapa mpaka hapa inaitwa sa'idun, sa'idun au dhiraa, dhiraa. Kuna hichi hapa inaitwa kafun, kiganja. Na kwenye kiganja kuna vidole, ibhamun, kidole gumba, asababa, kidole cha shahada, alwusta, kidole cha kati, albinswaru, kidole cha chanda au kidole cha pete, alhinswaru, kidole cha ncha. Sasa hivi vitu vyote viko katika mkono. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, wale wanawake wamejikata vidole, lakini kwa nini aseme waqatana aidiyahunna, wakakata mikono yao? Nikasema maelezo ya Qur'ani yako sahihi kabisa. Alikuwa na uwezo wa kusema waqatana asabi'ahunna, wakakata vidole vyao. Ana uwezo wa kusema hivyo, lakini Allah kusema amejikata mikono kuna lengo lake. Kwa sababu gani? Unapojikata kidole, maumivu yatakuwepo katika mkono mzima. Kama ni mateso, utakaopata tabu ni mkono mzima, sio vidole tu peke yake. Kwa sababu huu mkono utataka kubeba vitu, utataka kubeba simu, lakini kidole kikishakatika, ina maana mkono hautaweza kufanya kazi hiyo. Kwa sababu ya vidole tu, mkono utakuwa umesitisha kazi zake zote. Tunafahamiana? Kwa hiyo hivi vidole hivi vinashirikiana kwa maumivu mkono mzima, manake kikiumia kidole manake umeumia mkono mzima. Kwa ajili hiyo sasa Allah akasema waqata'na aydiyahunna, wakakata mikono, wamekata vidole, lakini maumivu hayakuishia kwenye vidole, yalipata ni mkono mzima. Ndio maana Allah akataja mikono na asitaje vidole. Likulli shay'in sabab, kila kitu kina sababu yake. Kwa hiyo hiyo ndo jawabu yake ikawa. Kwa hiyo nasema dhikrul kulli wa iradatul juz'i, ametaja kitu kizima, mkono mzima, lakini kilichokusudiwa sio mkono mzima, kwa sababu hajajikata mkono huu, walijikata ni vidole. Hayo ni masomo katika tafsiri ya Qur'ani. Na saa nyingine unaweza ukatajwa mtaa, lakini makusudio wakawa wanakusudiwa watu wa mtaa ule, watu wa mtaa ule. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura hiyo hiyo, Surah Yusuf, was'alil qaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha. Baba, tumeenda kule, mtoto wetu ameiba akakamatwa. Kama huamini, was'alil qaryata allati kunna fiha, kiulize kijiji ambacho tulichotoka, kijiji tulichokwenda kufanya biashara, ndugu yetu akaibiwa, kiulize, kitakupa jawabu. Sasa utegemea mtaa utakupa jawabu wewe? Mtaa unauliza, we fuoni we, hapa huyu Yusuf kaiba hajaiba? Sasa hii fuoni unategemea itakujibu? Ah, hajaiba. Hakuna kitu hicho. Hakuna kuna vitu hata kama utaviuliza swali havitokupa jawabu. Havitokupa jawabu. Sasa unategemea swali lile iweje yani? Au ndio itakuwa ile katika malengo tuliotaja nyuma kule. Una malengo mengine sio kuuliza swali. Mara kuna wengine huuliza mpaka paka. Anamkamata paka alafu anamuuliza, we paka we una habari kama watu wanafanya maulidi? Sasa paka atakujibu. Sasa huwezi ukauliza mtaa ukakupa jawabu. Huwezi ukauliza mtaa. Lakini lengo sio mtaa. Was'alil qarya, kiulize kijiji. Lakini makusudio yake wasalu ahlal qarya, waulize watu wa mtaa ule, waulize watu wa mtaa. Katika suratu Al-A'raf Allah subhanahu wa ta'ala amesema was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri. Lakini hii haijaja moja kwa moja, haikuja was'alil qarya, was'alhum annas, Hiyo tuiache. Lakini aya kama hizi zipo nyingi, na sio kwenye Qur'ani tu, hata katika mazungumzo yetu ya Kiswahili tunatumia mfumo huo. Unasema mtaa ule, mtaa ule una tabia mbaya. Hasa mtaa una tabia mbaya imetoka wapi? Tabia mbaya za mtaa unazijua wewe? Mtaa umekufanyia nini wewe? Mtaa umekuibia? Tabia mbaya sio mtaa, watu wanaokaa katika mtaa ule. Kijiji kile kinalewa, kijiji kile kinakula bangi. Sasa kijiji kinakula bangi vipi hicho kijiji? Kwanza kijiji chenyewe hakina mdomo. Hapana, watu wa kijiji kile wanakula bangi sana, bangi, shisha. Kwa hiyo waulize au kiulize kijiji, maana yake waulize watu wa kijiji, waulize watu wa kijiji. Hayo ni mambo ya lugha tu, hata katika Kiswahili tunayo mambo hayo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja katika aya hii wujuhun, kuna nyuso siku ya Kiyama, lakini hakusudii nyuso, anakusudia watu. Manake wujuhun, kuna watu siku ya Kiyama, khashia, watakuwa ni madhalili. Sasa tujiulize swali, kwani huyu binadamu ana viungo vingapi? Si ana viungo vingi. Kwa nini akataja wajhun peke yake, uso? Binadamu ana masikio, udhunun sikio, rasun kichwa, sha'run nywele, anfun pua, famun mdomo, lisanun ulimi, sinun jino, dhakanun kidevu, khaddun shavu, batnun tumbo, dhahrun mgongo, yadun mkono, rijlun mguu. Ana viungo vingi. Sasa kwa nini kataja uso Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akasema wujuhun, kuna nyuso siku ya Kiyama zitakuwa dhalili. Alikuwa na uwezo wa kusema adhanun yauma idhin khashi'a, kuna masikio siku ya Kiyama yatakuwa dhalili. Alikuwa na uwezo wa kusema unufun yauma idhin khashi'a, kuna mapua siku ya Kiyama atakuwa ni dhalili. Alikuwa na uwezo wa kusema ahdadun yauma idhin khashi'a, kuna mashavu siku ya Kiyama atakuwa ni dhalili. Alikuwa na uwezo wa kusema ruusun yauma idhin khashi'a, aidi yauma idhin khashi'a, arjulun yauma idhin khashi'a, butunun yauma idhin khashi'a, aktafun. Kwa nini wajhun? Hujiulizi swali, why wajhun? Kwa nini wajhun? Wujuhun, tunataja sababu sasa. Kuna nyuso yaumaidhin, siku ya Kiyama, khashia, zitakuwa dhalili. Kwa nini Allah akataja uso? Kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza mashekhe, alwajhu mawdhi'u alfakhri wattakarrum watakrim, mawdhi'u alfakhri watta'dhim, yani uso ni sehemu ya fahari. Uso ni katika sehemu ya fahari. Hata wewe unapotafuta mke, unapoenda kuposa sehemu, kabla hujachunguza tabia zake, kwanza unaangalia kwenye uso, unamwangalia, yule safi kabisa. Sasa baadaye mambo mengine yanakuja baadaye. Sasa unaanza kufuatilia tabia zake, lakini awalu amrin unaangalia kwenye uso kwanza, vipi yaliyomo yamo? Uso kwanza, wajhun. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema yoyote anayetaka kuoa, idha ahabba an yandhura ilaiha falyanzur, mtu akitaka kumwangalia yule ambaye anataka kumuoa, basi na muangalie, isiwe shida tena, usione haya, muangalie vizuri. Baadaye tena usije ukaenda ukaoa huko ukaanza kulalamika, mwanamke gani huyu? Umeambiwa muangalie, ujiridhisha saa. Na unapotaka kuoa bwana, wape watu sifa zako. Usije ukasema nitafutieni mke, utakuja kutafutiwa mke. Wape sifa zako, bwana, mimi napenda awe mrefu, awe mweupe kidogo, awe yuko hivi, yuko hivi na hivi. Wape sifa watu, wape sifa. Usione tabu, usione haya kuambiwa na wewe nawe. Bwana, kama unataka bwana mke huyo subiri peponi. Wape sifa. Kama yupo utampata, kama hayupo utatafuta wengine. Mshairi mmoja anasema illa mtajid ma turid fa arid ma yakun, ikiwa hujapata unachokitaka chukua ulichokipata. Idha fuqida almalihu falqabihu malihu, Kizuri kikikosekana, kile kibaya kinakuwa kizuri. Wape watu sifa. Kwa hiyo uso ni sehemu nzuri sana, ni sehemu ya fakhri. Ndio maana Mtume akasema ittaqul wajha, ittaqul wajha. Haya maneno ukasema katika kufundisha watu kupiga. Mkipiga ogopeni, msije mkapiga kwenye uso. Usije ukampiga mwanafunzi kwenye uso. Walimu wa skuli, walimu wa madrasa za Qur'ani, msije mkawapiga wanafunzi kwenye uso. Alwajhu, Allah subhanahu wa ta'ala akataja wujuhun lianna alwajha mawdhi'u alfakhr, kwa sababu uso ni sehemu ya fahari, ni sehemu ya fahari. Sababu ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja wajhun kwa sababu jambo la huzuni au jambo la furaha linadhihiri katika uso wa mtu. Mtu kapata jambo la kumfurahisha, ile furaha itadhihiri tu katika uso wake. Mtu amepata jambo la furaha, huwezi ukaijua furaha yake kwa kupitia mguu wake. Yaani unamwangalia mguu, huu mguu wako unaonesha kwamba wewe umepata jambo zuri wewe. Au unamwangalia mkono wake, sasa mambo hayo vipi? Furaha inaonekana kwenye uso. Vijana wetu hawa wanafanya mtihani kipindi hichi, Allah awafanyie wepesi. Yametoka matokeo, unamwambia vipi matokeo? Anaanza kufurahi. Alhamdulillah, unajua uso tu ushaanza kukupa jawabu, mwambia basi shaelewa tayari. Uso unaleta message. Kwa hiyo alwajhu, uso ni sehemu ambayo zinadhihiri hisia za mtu ambazo anazo katika moyo wake. Na kama mtu anazungumza kama ni muongo, basi uongo wake unaweza ukaubaini kwa kupitia uso wake tu basi. Ndio maana kuna hawa watu wa usalama wanausoma uso vizuri, wanakujua vizuri, kuangalia tu kwenye uso wanajua hapa kuna uongo ndani yake. Ndio maana ndugu zake Yusuf wamelitambua hili, wakaamua kurudi kwa baba yao usiku. Walimuua, walimtia kisimani ndugu yao Yusuf mapema tu mida ya mchana mchana. Walikuwa wana uwezo wa kusema haturudini nyumbani. Mmoja wao mwenye akili kidogo akasema, sasa hivi mchana baba atatujua. Tukieleza uongo wetu ile, baba tumeenda alafu ameiliwa na mbwa mwitu. Huu mchana ukweupe baba atatujua. Tusubirini mpaka usiku. Wakaanza kujichezesha chezesha, mara ende huku mara mpaka giza hilo likaingia. Usiku ulipofika wakaenda sasa kwa baba yao. Warajau wajau abahum ishaan yabkun, wakaja kwa baba yao katika wakati wa usiku, tena yabkun, hali ya kuwa wanalia. Ulama anasema limadha al-lail, kwa nini wamerudi usiku? Lialla tadhhara malamihul wajhi, ili zisije zikadhihiri zile malamihi za uso wao, wakaja akajulikana kwamba wale ni waongo. Wujuhun, kuna nyuso yaumaidhin, siku ya kiyama, khashia, zitakuwa zina udhalilifu, zina unyonge, na unyonge wa mtu unabainika katika uso wake, unabainika katika uso wake, na hata furaha pia vile vile inabainika kwa kupitia uso wake. Ndio maana akasema wujuhun yaumaidhin naima, kuna nyuso zitakuwa zina neema. Na kule Abasa, wujuhun yaumaidhin musfira dhahikatun mustabshira, kuna nyuso zina furaha. Akataja wajhun. Alipotaja huzuni, wa wujuhun yaumaidhin alaiha ghabara tarhaquha katara, akataja wajhun. Lakini kuna viungo vingine Allah huvitaja ukiacha uso, kwa sababu ni sehemu yake kutajwa viungo hivyo. Sikiliza, Allah sasa anahitaja miguu. Kuna miguu anahitaja. Allah anasema katika Qur'ani, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Anazungumzia ruti, kukimbia siku ya kiyama, kitakapokuja kishindo chake watu watakimbia. Yauma yukshafu an saqin, siku ambayo mtu atakunja nguo yake, sakin, atauweka wazi ule muundi wake kuonesha kwamba ile shida ya siku ya kiyama itakapokuwa kubwa. Hapo umetajwa mguu kwa sababu ni sehemu yake kwenye kukimbia. Kwenye kukimbia ni mguu. Halafu baadaye alipotaja udhalili akarudi kwenye uso. Yauma yukshafu an sakin, kwenye kukimbia mguu.
Wayudauna ila sujudi fala yastati'un, halafu khashi'atan absaruhum, nyuso zao zitakuwa ni dhalili. Kwenye udhalili akataja uso kwa sababu udhalili unabainika kwenye uso. Tarhaquhum dhilla waqad kanu yudauna ila sujudi wahum salimun. Nadhani wakati utakuwa umeisha, kwa hiyo tutaishia katika aya mbili hizi. Hal ataka hadithul ghashiyah, je, imekufikia wewe habari ya gubiko? Wujuhun, kuna baadhi ya nyuso, sio zote. Yaumaidhin, siku ya kiyama, khashia, zitakuwa ni dhalili. Kesho insha Allah tutaendelea na aya ya tatu, amilatun nasiba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir. Allahumma yassir haula'i al-mumtahinun. Ya Rabbi, wafanyie wepesi vijana wetu wanaofanya mtihani. Allah awafanyie wepesi, awakumbushe pale ambapo wamesahau. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Hadha ma tayassara iraduhu wa tahayya idaduhu fi tafsiri al-atira wa maani an-nadhira.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.